Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, karibu sana katika channel yako hii pendwa. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo chini, afu pia bonyeza kwenye alama ile ya subscribe, itakuletea notification, alama notification, bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoziposti. Leo tutazungumzia kidogo kuhusiana na masuala ya kina mama misibani, hasa wale ambao wanaenda na wanajikuta wana uchungu zaidi wakienda misibani. Mimi nishashuhudia msiba zaidi ya mmoja. Kwa kawaida ya msiba, binadamu yoyote unapoambiwa taarifa ya msiba, yani moyo, akili, fikra zina detect muda ule ule pale, zina passive muda ule ule pale, responsibility yako ya mwili mzima, machungu yako yanaanzia pale unapopewa taarifa tu. Tena msiba unaweza ukaa kijijini wewe ukalia huku da ukalia kabla ya kwenda. Jinsi gani wewe umepasivu ile ripoti ndani ya moyo wako, responsibility imepokelewa vizuri kwenye fikra zako, ndio uchungu wewe unaingia sasa kwenye moyo. Sasa basi, binadamu sisi tupo tofauti sana. Wanawake wengi wanatoka nyumbani na stori safi kabisa, pengine wanakaa wawili watatu, wanaenda wanapiga stori, wanachekeshana njiani humo. Wakifika karibu na msiba, ma ile sio sijui sheria, sijui wenyewe tu wamejiamulia, sijui zamani wenyewe. Wakifika karibu na msiba, unakuta anavua viatu, anavishika mkononi, anaenda analia kana kwamba yule aliyekufa babake au mwanae au mjombake. Analia kweli, yani analia kweli, yani maana yake yale majonzi watu wamuone, kumbe huyu na kakasirika, kumbe huyu na kaumia kutokana na kifo cha huyu. Moyo umekasirika, kuitikia umeshindwa, mpaka ameamua kulia. Kwamba moyo umeumia mpaka umeshindwa kuvumilia, umekasirika, umeumia kabisa, umepata majonzi mazito. Ndo anipae mike unaonyesha kwamba waone na wewe umeumia. Kama umetoka nyumbani sawa, tunasema kadri unaofika karibu na eneo la msiba, hisia zinazidi zaidi za maumivu. Hatukatai, ndio umeingia unalia, hasa nyinyi wanawake, kwa sababu watoto wa kiume mara nyingi hatuna kawaida hiyo. Tukienda misibani, kama una majonzi yako, chozi unashangaa tu linatoka tu, yaani inatoka tu chozi, hadi maumivu huaga hayana mpaka kelele. Unaweza ukalia kidogo tu, ukatoa chozi kidogo, au ukapiga kelele kidogo dakika 2-3 basi, lakini maumivu mazito yanabakia kwenye mioyo sisi watoto wa kiume. Lakini si wanawake, baada hapo kashika kiatu kile tena, upo makini, ni chini upo peku, anaenda analia, haangalii kote, anaangalia chini anapokanyaga, kana kwamba hata akiona mavi ya kuku, akiona mavi ya mdudu yoyote, akiona kisu pale asikanyage. Ukweli huyu ana majonzi ya kulia kichwani msiba nani? Kweli ana majonzi huyo, anafikiria huku nakotembea niangalie nini, hata kiona moto msiukanyage. Kweli kweli ana mawazo ya msiba huyo. Au sasa hivi ndio misiba imeisha, yani imebakia kwa sheria kana kwamba lazima tutakie kienda pale alie tu basi. Hiyo moja. Baada ya pale akifika anachukua viatu vyake anaweka mguuni, analia kama dakika 5 hivi, anaona chozi hili limetosha, wenzangu wapate majibu kuwa mimi nimeumia na huu msiba. Basi anaacha, anarudi kwenye stori nyingine za mbalimbali na wanawake wenzake.
Wanaanza tayari kutoka kwenye msiba pale, kutoka kwenye msiba mpaka anaanza kuchekeshana, wanapeana stori za kucheka, vicheko, wapo msibani. Stori nyingine tena hazihusiani na msiba, anaweza akajadiliwa na mtu tofauti na marehemu. Marehemu ilikuwaje, kimemsibu nini, imekuwa ikuwaje, watu majonzi yanazidi. Lakini pale akajadiliwa mtu mwingine kabisa, utafikiri huyo mtu kama anapigwa njama na naye nako kwenda kuuliwa. Basi wanachekeshana chekeshana pale, wanapigana mikono, ah, we naye mwalimu yako mimi, mwalimu mwenzako pale nini alifanya hivi? Shosti. Hey, yani nikwambie juzi tu hivi hata sehemu fulani hapo tena kimya kimya, nyinyi kama ndo wanaume mpo karibu hamsikii, lakini wao wenyewe wanavyochekeshana wanavyocheka. Jamani, sasa hivi tubadilike, dunia imebadilika sana sasa hivi. Tukumbushane, dunia imebadilika sana sasa hivi, dunia imebadilika. Kwa nini? Kwa nini hivi yani? Panapotokea jambo zito kama msiba, ndio maana msiba nauzungumzia, ndio maana msiba nazungumzia karibia leo video yangu ya pili ya kuhusiana na mambo ya msiba. Yapo mengi ya ajabu sana. Pili, na wale tunalia kwenye misiba tusilie mpaka tukufuru. Lia kawaida, tena lia kama una maumivu. Lakini usisifuka na kwamba yule ulitamani hata aende uendelee abaki yeye. Wakati ukiambiwa bana au tuende tutakuzike naye, unaanza kukataa tena tena tena, tena kilio chote kinaisha. Kwa hiyo wanadamu tubadilike jamani. Leo tujifunze kitu hiko, afu tujifunze kitu hiko, tutaona maendeleo yake. Tubadilike kwanza. Leo naishia hapo. Kwa wewe unayonisikiliza, Mwenyezi Mungu akujalie umechukua kitu, umejifunza kitu. Na uende hata ukatoe baadhi ya kwenye misiba, ukipata muda basi toa kidogo mada kidogo, toa sio mada, toa kama hotuba kidogo, elezea jamani jinsi watu wanavyopata maumivu na misiba kidogo, watu wanaweza kuelewa. Tukutane wakati mwingine. Asham TZ, always we available. Salute.